Online TV.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amteua Othman Masoud Othman kushika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais. Tumekuandalia mahojiano ya kipekee ya moja kwa moja na Othman Masoud baada ya kuteuliwa kwake. Tunaanzia kule Zanzibar ambapo Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar, amemteua Othman Masoud Othman kushika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais baada ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad kufariki dunia mwezi uliopita. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kusubiri kwa siku kadhaa kuzibwa nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki Februari 17 mwaka huu, hatimaye nafasi hiyo imejazwa leo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, imesema uteuzi huo umeanza leo ikiwa ni takwa la kikatiba chini ya kifungu cha 9(3) ya Katiba ya Zanzibar mwaka 1984. Baadhi ya raia wamekuwa na maoni haya kuhusu uteuzi huo.
Othman ni mzalendo na ni mtu ambaye siku zote amekuwa akitetea maslahi ya Zanzibar, lakini pia ni mtu ambaye ana ushawishi wa ndani wa kitaifa, lakini pia ni wa kimataifa. Ni mtu ambaye anajulikana, anafahamu utendaji wa kazi za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa sababu ameshika nafasi mbalimbali.
Na matumaini yetu makubwa kwamba tetea Zanzibar na ataleta maslahi kwa wananchi wa Zanzibar na atatoa ushirikiano mkubwa kwa Rais Mwinyi.
Naye Haji Ramadhani Suedi ambaye ni mhariri mwandamizi wa vyombo vya habari vya serikali anasema
Ni moja kati ya faraja kwamba ni mtu ambaye amekuwa anazungumza kile anachokiamini na anafanya kazi kwa mujibu wa anavyoona yeye uhalisia wa mambo ulivyo, na kwa kuwa ni mwanasheria, ni matumaini yangu mazuri kwamba huko tunakoelekea tunakwenda vizuri zaidi, na hususan akiwa yeye ni mmoja kati ya bado vijana.
kitaaluma Othman Masoud ni mwanasheria na ametumikia serikali tokea kipindi cha kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi, akianzia na Dr. Salmin Amour Juma aliyekuwa rais wa Zanzibar. Baadaye alifanya kazi na Dr. Aman Abedi Karume mwaka 2000 hadi 2010 akishika nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Baadaye aliteuliwa kushika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika kipindi cha Dr. Ali Mohamed Shein. Lakini kabla ya kumaliza kipindi cha uongozi wake Dr. Shein cha miaka 5 mwaka 2014, Othman aliondoshwa kwenye wadhifa huo kutokana na msimamo wake wa kutetea Zanzibar ndani ya muungano wakati wa majadiliano na mchakato wa kupitisha katiba mpya ya Tanzania. Suleiman Sefu Omar ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Zanzibar na mchambuzi wa masuala ya kitaifa na kimataifa, anaelezea maoni yake juu ya Othman Masoud.
Kwa kweli tumefurahi sana uteuzi wa Othman Masoud kwa sababu huyu ni mwanasheria nguli, ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara na mtu mwenye maono ya mbali sana. Na kwa kweli tumpongeze sana Dr. Hussein Mwinyi kukubali uteuzi huu kwa sababu yule ndiye atakayefuata hasa hatua zile za Maalim Seif, marehemu Maalim Seif, kwa sababu ya suala la kushirikisha watu kwa pamoja.
Uteuzi wa Othman kuwa makamu wa kwanza wa rais umefanyika baada ya majadiliano mazito kuhusu ni nani angefaa kuvaa kiatu cha Maalim Seif Sharif Hamad. Sherehe za kumwapisha makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud zitafanyika kesho saa 4 Ikulu Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi wa serikali, viongozi wa dini na wananchi. Salma Said, DW, Zanzibar.
Tunasalia hapo hapo katika uteuzi wa Othman Masoud Othman kushika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais baada ya kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenzangu Sudi Mnette amezungumza na makamu wa kwanza mteule wa nafasi hiyo Othman Masoud, na kwanza alihoji ameupokeaje uteuzi wa nafasi hiyo.
Kweli nimeupokea kwamba ni amana, ni imani kubwa sana ya watu na pia ya Mheshimiwa Rais kwamba kupewa nafasi ya kuendeleza pale ambapo mzee wetu, kiongozi wetu Maalim alipopaachia, kusema kweli ni dhamana kubwa sana.
Kwa wakati huu watu watakuwa wanafikiri Othman Masoud, ipi dira yake kuelekea umakamu wa mwanzo kabisa wa rais wa Zanzibar?
Dira yangu ni kwamba siku nyingi nimekuwa nikiwaza na kila nilipopata fursa nilikuwa naieleza kwamba Zanzibar inahitaji kuwa ilipostahiki kuwa, sio hapa ilipo, na kuwa ilipokuwa, nadhani tuna fursa kubwa sana ya kufanya hivyo kama kutakuwa na mashirikiano.
kutakuwa na uongozi uliokuwa bora. Sasa nadhani fursa hii iliyopo sasa hivi ni ya aina ya peke yake.
Kulikuwa na wasiwasi kwamba labda jina lako halitapitishwa serikalini, Ikulu ya Zanzibar na mengineo kama hayo. Wewe ulikuwemo katika wasiwasi huo?
Mimi sikuwa na sababu ya kuwa na wasiwasi huo, kwa sababu kutokupitishwa ni kwamba kuna ila au kuna kasoro ama ya kisheria ama ya kiutaratibu. Sasa sikumbuki mimi kwamba na ila ya kisheria au na kasoro ya kiutaratibu. Kwa hivyo sikuwa na wasiwasi huo hata kidogo, kusema kweli.
Pamoja na kwamba wewe mara zote umeonekana ukizungumza kwa utaratibu sana, na wanasema ni mtu mpole, na kingine wanasema kwamba una misimamo mikali, na hili ndilo lilokuwa linazusha wasiwasi.
Sasa hizo ni tafsiri. Unajua unaweza ukafanya kitu ila mtu akatafsiri vya kwake. Wengine anasema msimamo mgumu, lakini mimi sijawahi kuwa na msimamo mgumu, na ndio maana nimeweza kufanya kazi na watu wa kada mbalimbali, nimeweza kufanya kazi na katika mazingira ambayo yalihitaji kuwavuta watu pamoja, kuelewana nao pamoja. Lakini pengine watu wazingatie tu, ni kama vile unavyokuwa mwanajeshi na ukawa wewe pengine ni jenerali, kipimo chako ni katika ule wakati mgumu wa kazi yako. Pale ndio unapotakiwa uonekane kwamba kweli umefuata miko na maadili ya kazi yako, sio kitu kingine. Sasa hiyo si misimamo migumu, ndio inayotakiwa kwamba ukweli kusema, lakini ukweli huu unaweza ukakataliwa. Sasa hiyo si msimamo mgumu.
Naam, msikilizaji, mahojiano utayasikia kwa undani zaidi kupitia makala yetu ya Kinaga Ubaga kwenye matangazo yetu ya mchana. Na tukisonga mbele ni kwamba hospitali zipatazo 28 za mikoa Tanzania bara zimegundulika kukumbwa na ubadhirifu wa huduma za dawa na matibabu mengine, hali ambayo imemlazimu waziri wa afya nchini humo kuamuru viongozi wote kwenye hospitali hizo wafanyiwe mabadiliko. George Njogopa na taarifa zaidi.
Ripoti iliyotolewa na waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima inaonyesha kwamba sehemu kubwa ya wasimamizi wa hospitali hizo kwa njia moja ama nyingine wamehusika kuzorotesha huduma za afya kwa kushindwa kusimamia ipasavyo mgawanyo wa dawa na vipimo. Mathalan, katika baadhi ya maeneo, licha serikali kuu kupeleka dawa na vipimo kwa wakati, lakini huduma zilizotolewa katika maeneo hayo hazikukidhi viwango, hali ambayo ilizidisha manung'uniko kutoka kwa wananchi. Kugundulika kwa hali hiyo kumefuatia kukamilisha kazi kwa timu maalum ya wataalamu iliyoundwa na waziri huyo iliyofanya kazi kwa kipindi kifupi na hatimaye kubaini mwenendo huo. Waziri Dr. Gwajima amedai kwamba ubadhilifu huo unatia doa sekta ya afya ambayo imekuwa ikiongeza bajeti yake kila inapohitajika kufanya hivyo.
Taarifa hiyo ina viashiria vya hujuma, wizi na udokozi wa bidhaa hizi. Upungufu wote huu unachangiwa na utendaji wa mazoea wa baadhi ya viongozi wasio waadilifu.
Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015 hadi 16, bajeti ya sekta ya afya iliongezeka kutoka shilingi bilioni 31 hadi kufikia bilioni 270. Ongezeko hilo linahusisha pia ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na uboreshaji wa hospitali za rufaa na kuongezwa kwa vifaa tiba. Hivi karibuni pia serikali ilitangaza kwa ajili ya madaktari wapya kadhaa ili kukabiliana na pengo la uhaba wa wataalamu wa kada hiyo, hasa katika maeneo yaliyoko pembezoni mwa miji mikubwa ambako kumekuwa na chimbuko kubwa la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza na yale yaambukizayo. Kulingana na Waziri Dr. Gwajima, wizara yake imepanga kufanya uchunguzi mwingine kama huo safari. Maeneo yatakayotupiwa macho ni pamoja na hospitali za rufaa mpaka zile za taifa, kwa shabaha hiyo hiyo moja, kubaini mianya inayofisadi huduma za matibabu kwa wananchi.
Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi sana toka kwa wananchi kuhusu kukosa huduma ya dawa na vipimo katika vituo vya kutolea huduma za afya katika ngazi zote.
Sekta ya afya ni miongoni mwa sekta zinazotupiwa lawama mara kwa mara na wananchi wengi kutokana na urasimu pamoja na ucheleweshaji wa utoaji huduma za matibabu. Makundi wazee ni miongoni mwa wale wanaibua lawama hizo kwa madai kwamba licha kuahidiwa kupatia matibabu bure, lakini wakati mwingine wanalazimika kuingia mifukoni mwao kwa ajili ya kununua dawa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.